Neno ambalo Mungu amenipa siku ya leo linahusu kibali. Hebu sema kibali. Kibali. Kibali cha Mungu katika maisha yako. Haleluya. Kibali cha Mungu katika maisha yako. Kibali cha Mungu katika maisha yetu. Hebu fungua katika kitabu cha Samueli. Samueli wa pili. Katika Biblia yako. Samueli wa pili, tutasoma katika Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka 11, alafu tutasoma Isaya 49 mstari wa 8. Nitaanza kusoma katika jina la Yesu. Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka 11, Isaya 49 mstari wa 8. Jioni, asubuhi ya leo nataka tujifunze, tukumbushane, tujulishane, tuchukue hatua, tutambue kwamba Mungu ambaye tulimwona wiki iliyopita anajali jinsi ambavyo anataka utembee katika kibali cha Bwana. Neno la Mungu linasema hivi. Basi kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndio Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodeba. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodeba. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akamsujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Basi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mtu wa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wake, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nao utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda haya yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari ya Mefibosheti, mfalme akasema atakuwa Kula mezani pangu kama mojawapo wa wana wa mfalme. Haleluya! Katika habari hii ambayo tumesoma inaonyesha baada ya Daudi kuwa mfalme, miaka mingi ilikuwa imepita. Daudi alikuwa amechukua ufalme kutoka kwa mfalme Sauli ambaye alimwasi Mungu. Sauli alikuwa na mtoto wake anaitwa Jonathan ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Daudi. Kwa hiyo akawa na mtoto huyu ambaye anaitwa Mephibosheth. Wakati ufalme wa Sauli unaanguka na Daudi anachukua ufalme, Mephibosheth alikuwa kwenye nyumba ya ufalme, alikuwa na damu ya kifalme, alikuwa mrithi wa ufalme. Lakini mambo yalikuwa yamegeuka, ufalme umeondoka. Kwa hiyo wakaanza kukimbia. Kwa hiyo yule yaya wake alikuwa amembeba, walipokuwa mkimbia akamvunja miguu miwili, yaani kwa bahati mbaya miguu yote miwili, ile mbio wanapokimbia, wakati ufalme wa Daudi unaanguka, akakimbia Mephibosheth akavunjika miguu yote miwili. Kwa hiyo akakaa huko. Tumeambiwa, tumesoma hapa, alikuwa amekaa katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa nani? Makiri. Wataalamu wa Biblia wanasema alikuwa ni mtu mwenye uwezo fulani. Lakini tunaposoma kwa undani, eneo ambalo alikuwa amekaa linaitwa Lodeba. Hebu sema Lodeba. Ni mahali alipokuwa amekaa panaitwa Lodeba. Kwa hiyo alikuwa amefichwa humo. Nafikiri alikuwa amekaa miaka 20. Huyu mtu ni mtoto mwenye ufalme, ni mtu alikuwa na mashamba, ni mtu alikuwa na mali, lakini mali zake wamechukua watu wengine. Kule Lodeba ni wapi? Lodeba ni mahali pa usahaulifu, ni mahali ambapo hukumbukwi, ni mahali ambapo hakuna neema, ni mahali ambapo huoni nuru. Lodeba ni mahali pa kufungwa, mahali ambapo haki zako zimefungwa, huna matumaini tena. Lodeba alikokuwa katika nyumba ya Makiri, ungekuwa umemwona alikuwa mchafu, mazingira yamempata, sijui kama alikuwa anaoga, alikuwa hana chochote, alitegemea rehema za watu wengine, alitegemea msaada wa watu wengine, na mara nyingi hakuna kile anachotaka. Kwa maneno mengine, lakini zaidi ya hapo alikuwa kilema, hawezi kutembea, alihitaji msaada katika kila kitu. Lodeba ni mahali pasipo na matumaini. Ndipo alipokuwa amekaa mtu huyu. Watu wengi hata ambao wameokoka hawafurahii uhuru na wema wa Bwana Yesu katika maisha yao. Inawezekana umeokoka lakini bado uko Lodeba, umefungwa. Biblia inasema kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Huyu kijana alikuwa amefungwa, yupo anaishi maisha, anaishi hivi. Tunao watu wa mitaani, tunao watu wa inawezekana hata kanisani kama nilivyosema, anaishi anasema tuendelee kuishi maisha yasiyo na matumaini yoyote, hakuna nuru, hakuna kibali chochote alichokuwa nacho. Haleluya! Nyosha mkono wako mnabariki. Biblia inaniambia kwa maneno mengine alikuwa amekata tamaa. Kwa maneno mengine alikuwa amevunjika moyo. Kwa maneno mengine alisahaulika, hana matumaini. Kwa maneno mengine alijiona yeye ni mtu wa chini kabisa. Mtu wa nini? Wa chini. Ukikaa mahali paliposahaulika, na shetani mara nyingi huwa anawapeleka watu watembee, waishi mahali paliposahaulika, mahali ambapo hakuna nuru, hakuna uzima, hakuna nguvu, hakuna uzima wa kweli, hakuna kufunguliwa. Shetani amewafunga watu wengi kwa namna nyingi, kama alivyokuwa amefungwa huyu. Nimekuambia alikuwa mwana wa mfalme, alikuwa na mali.
Ambaye alirithi kwa babu yake, ambaye angerithi kwa babu yake, lakini kulikuwa hakuna njia ya kupokea baraka ambazo alikuwa nazo. Kwa maneno mengine, alikuwa amepoteza heshima. Hebu sema dignity. Alipoteza nini? Heshima. Wangekuwa wanamuuliza Mephibosheth, mtu mtafuta mtu anasema wa nini mwenyewe huyu? Yuko hapo ni kilema. Ndio maana Siba alipoenda kwa Daudi akasema, je, kuna mtoto wa Sauli? Akasema ila ni kilema. Unaweza kuwa na ulemavu wa kiroho, sio lazima uwe mwili. Huyu kijana wetu huyu Mephibosheth alikuwa na kilema, hawezi kutembea. Na kilema cha mwili cha kimwili kinapokuwa ndani yako unashindwa kwenda hatua nyingine. Haleluya. Tumesoma katika neno la Mungu, hali yake ilikuwa mbaya, lakini alikuwa ana damu ya kifalme. Ule mstari wa 7 anasema, je, huyu si mstari wa 3, swali alilouliza Daudi anasema, la kwanza alilouliza akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Swali ambalo alikuwa anauliza katika mlango huu wa 9, Daudi anauliza sasa ni siku ya kutenda mema. Haleluya. Lakini kwa nyumba ya Daudi, kwa nyumba ya Sauli, asema kumbuka nimefualia ufalme wake kama umeanguka, ni kama ufalme wa Sauli umeanguka, lakini je, kuna mtu amebaki? Nataka kufanya mema, nataka kumtendea mema. Ndio Daudi anauliza. Wakapeleleza, wakasema kweli yupo, amebakia mjukuu wa Sauli anaitwa Mephibosheth. Akamwambia nenda mkamwite. Wanamuuliza Siba, anasema kweli yupo, yuko kwenye nyumba, ni mchafu mchafu, ni mkilema, ni mtu maisha yake yameharibika. Daudi akamwambia nenda ukamwite. Haleluya, haleluya. Picha tunaiona hapa, Daudi anawakilisha jinsi Mungu alivyo kwetu. Haleluya. Mungu kwetu anapenda kututendea mema. Haleluya. Mara nyingi tumemwona Mungu kwa sababu tumeona matukio mabaya ambayo watu wanapokea na kuyaona katika maisha ya kila siku, wanadhani ndivyo Mungu alivyo. Siku zote Mungu, ndio maana wale waimbaji wa zamani wakasema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema kwangu. Sifa moja ya Mungu ni kwamba ni Mungu mwema ambaye anataka kutoa neema, ambaye anataka kutoa baraka, ambaye anataka kutoa upendeleo, anataka kuleta mema, kutendea mema. Ndio Mungu wetu. Asubuhi ya leo nataka kuanza kutoa kusikiza maneno haya, imani ijengeke, uanze kuangalia mema ambayo Mungu anapenda kutenda ndani ya maisha yako. Haijalishi umepita wapi, haijalishi unapitia nini, lakini Mungu anapenda kutembelea kwa namna pekee, akutendee mema. Ule mstari wa 7, katika ule mstari wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7 anasema hivi. Hapa mstari wa 6, basi Mephibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mephibosheth, naye Usiogope, nipo hapa kukutoa ulipo, nipo hapa kukuondoa katika vifungo ulivyo navyo, niko hapa kukutoa katika laana ambazo zimekukalia, ambazo nyingine hukusababisha. Kwa bahati mbaya kabisa, Mefiboshethi aliingia katika matatizo ambayo yeye hakuchangia. Wako watu wengi wanaishi katika shida na dhiki katika mambo ambayo wao wenyewe hawajachangia hata kidogo, ni mazingira ambayo yametokea. Lakini asubuhi ya leo nina neno la neema kwako, neno la kufungua asubuhi ya leo, kwamba katika hali yoyote, mambo uliyosababisha mwenyewe, mambo ambayo yamekusababisha wengine, mambo ambayo yanakuja tu katika maisha yako, haya yote Mungu anakuambia kwamba asubuhi ya leo usiogope. Haleluya. Akamwambia usiogope, akamwambia usiogope. Akasema maana bila shaka nitakutendea mema. Haleluya. Akasema bila shaka, yani bila wasiwasi wowote. Ninakuona ukiwa mchafu mchafu, na kuona kama moyo wako umekatika katika, na kuona kama umekata tamaa, na kuona kama huna heshima, na kuona kama huna nguvu zozote. Nataka nikuinue kutoka hapo ulipo. Nataka kukuambia usiogope, nataka kukuambia usiogope, nitakutendea mema. Hiyo ni sauti ya Mungu asubuhi ya leo kwa ajili yako. Anasema nitakutendea mema. Mungu anapita asubuhi ya leo katika kusanyiko hili akitaka kukutendea mema. Haleluya. Hebu nyosha mkono upokea katika jina la Yesu. Mungu anatembea katika nyumba hii, anapita katika kusanyiko hili kukutendea mema. Mungu anapita katika kusanyiko hili, katika kanisa hili, anapenda kutendea mema. Mungu anapita katika maeneo haya, anataka kutenda mema. Haleluya. Anamwambia usiogope. Haleluya. Mefiboshethi, bila shaka, anaambia bila wasiwasi wowote nitakutendea mema. Daudi tunaona pale Mefiboshethi akashuka akasujudu, na si kutenda mema tu, anasema nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu. Kwa hiyo vitu viwili vitatokea wakati Daudi anatenda mema, anarudisha kila kitu kilichoibiwa. Hebu sema vitu vyote vilivyoibiwa, vitu vyote vilivyonyang'anywa, vitu vyote vilivyodhulumiwa, anasema nitakurudishia. Haleluya. Anasema si hivyo tu, unanielewa? Si kukurudishia tu, lakini nitakuchukua hapo ulipo katika dhiki yako, pale ulipokuwa unakaa kule Lodeba, kule ambako ulikuwa umesahaulika, sasa nitakutambulisha. Mungu wetu ni Mungu anapenda kututambulisha. Sema amen. Anapenda kutambulisha, anapenda kukatisha wakuu. Haleluya. Hapa anaambia kwamba sasa kuanzia leo nenda ukakusafishe nguo, nenda ukakutakase na sabuni, nenda ukanyoe ndevu zako, uwe hapa, kwa sababu sasa utakula chakula mbele yangu. Haleluya. Na mimi nitakufanya sawa sawa. Haleluya. Nitakufanya sawa sawa na wana wa mfalme. Haleluya. Meza ya mfalme ni kubwa, nimewahi simulia mara nyingi, inakuwa kutoka hapa mpaka kule. Wakati wanapokula mlo wa mfalme ni sio dakika mbili au tatu, ni wakati wa sherehe, ni buffet kubwa. Kwa hiyo wakati wa kula ni wakati wa shangwe na furaha. Mfalme anapokula, kuna watu wanaimba, wanapiga vinanda ili chakula kishuke sawa sawa. Ndivyo ilivyokuwa. Anasema sasa utakaa katika meza ya mfalme, utakuwa ukae huko, haleluya, huko kwa watumishi, kwa sababu nimetambua wewe ni mtu wa thamani, nimetambua kwamba wewe ni mtu wa maana, na kurudishia tena heshima ambayo ilikuwa imeharibika, heshima ambayo ilikuwa imevunjwa vunjwa, vitu vyote vilikuwa vimenyang'anywa, na kurudishia katika mikono yako. Na kuhubiri hapa, inawezekana kuna mambo ambayo yamenyang'anywa katika maisha yako. Inawezekana kuna mambo ambayo yamenyang'anywa katika maisha yako. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anapita, uyatambue sasa ninapohubiri yale ambayo yamenyang'anywa, heshima ambayo imeondoka, Mungu anapenda kuirudisha kwako katika jina la Yesu. Natamka yale yote ambayo adui amenyang'anya, shetani amenyang'anya, Haleluya. Hiyo inaitwa neema. Hebu sema neema. Hiyo inaitwa upendeleo. Ndio maana Mungu huwa anapokuja kwetu anatupendelea. Unajua aliporudisha, unajuaje? Akamwambia Siba. Siba alikuwa mjanja mjanja, kwa sababu alikuwa mtumishi wa babu. Kwa hiyo mali zote za yule mzee Sauli alizichukua yeye akazirithi. Na tumeambiwa kwamba alikuwa na watoto 15. Tumesoma hiyo alikuwa na watoto 15 na alikuwa na watumishi 20, wote walikuwa wanamtumikia. Akasema kuanzia sasa, haleluya, akasema kuanzia sasa Siba, Daudi akamwambia Siba, nakwambia Siba, nakwambia Siba, mashamba yote, unasikia, yote yaliyonyang'anywa na nayarudisha kwa Mefibosheti. Unajua neema ni kubwa. Wakati mwingine tunapokea kutoka Mungu watu waelewi. Mungu ana mambo mengi ambayo anataka tupokee, lakini kwa sababu watu waelewi, lakini anasema anapenda kuturudishia. Wakati mwingine anataka kurudishia zaidi. Haleluya! Anasema yote ulionyang'anywa nitarudisha. Anasema sasa Siba nakujulisha, kuanzia sasa leo dakika hii, huyu kijana anaitwa Mefibosheti ni bwana wako, yeye utasikiliza amri zake, utamlimia mashamba yote wewe na watu wako 20. Jumlisha 20 mara 15 ni ngapi?
35.
40 ngapi? 35, 45. Hawa wote kwa mara moja, haleluya, wakawa watumishi wa nani? Kuanzia yule mzee alikuwa anasema, yule kiwete alikuwa amekaa, sasa amechana nywele, amevaa suti, yuko mbele ya mfalme, amerudishiwa heshima. Ndivyo ambavyo Mungu huwa anafanya katika maisha yetu, anapotuletea neema katika maisha yetu. Kuanzia hapo watu 35 walikuwa wanainama namna hii kwa mtu ambaye kwa miaka yote, miaka zaidi ya 20, alikuwa amekaa mahali pa usahaulifu. Inawezekana umekaa mahali pa usahaulifu, umekaa katika vifungo, labda ni magonjwa, kama ni udhaifu wa aina yoyote, kama ni umaskini ambao unakunyongelea, kama kuna mambo mengi ambayo yamekuandama katika maisha yako, asubuhi ya leo mwambie, napokea neno hili kwa imani, na mimi siwezi kukaa. Mungu anarudisha yote ambayo yamenyang'anywa katika mikono ya adui zangu. Katika Isaya 49, Isaya 49, Isaya 49 mstari wa 8 anasema hivi, Bwana anasema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Narudia tena, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu wangu, ili kuinua nchi hii na kuandikisha urithi uliokuwa ukiwa. Hebu sema wakati uliokubalika. Tunazungumza kuhusu kibali. Kumbe kuna wakati kwa miaka yote ilifika tarehe hii, alikuwa sijui aliamkeje Daudi, akakumbuka akasema, nilikuwa nimefanya agano na sio Jonathan. Kuna jambo ambalo nataka kufanya. Siku zote alikuwa hakumbuki, lakini ulifika wakati uliokubalika. Haleluya! Wakati wenye kibali, kalenda ya Bwana ilipofika, ndipo neema ikaja kwa huyu kijana anaitwa Mefibosheti. Ndio maana anasema kwamba wakati uliokubalika na nikusikia. Haleluya! Anasema wakati uliokubalika na nikusikia. Wakati uliokubalika nimekujibu, siku ya wokovu nimekusaidia. Ilikuwa ndio siku ambayo Mefibosheti alipata neema. Kuna wakati Mungu huwa anatoa kibali. Hebu sema kibali. Kuna wakati Mungu huwa anatoa kibali. Unajua ukitembea bila kibali, nataka tujifunze asubuhi ya leo kwamba kama watu wa Mungu tuliokoka tunatakiwa tutembee katika kibali cha Mungu.
Maisha yako mambo mengi utapata, utakuwa unakula hasara. Kama kanisa halina kibali, halina kibali kwa watu. Kule Njombe kuna kanisa moja lilifanya vituko. Juzi wameamua kuhubiri, wanahubiri watu wanawadharau namna hiyo. Kanisa lile limekosa kibali. Unaweza kukosa kibali katika maisha yako. Hapo tumeona watoto wote wa Mungu tunahitaji kuwa na kibali katika maisha yetu. Watoto wote wa Mungu tunahitaji kuwa na kibali katika maisha yetu. Kibali kinamweka mwamini juu ya viwango ambavyo vimewekwa kidunia, ambavyo dunia inasema ukifanya hivi, labda umesoma, labda una fedha, kwa hiyo mambo yatakunyokea. Tunajua watu wengi ambao wana fedha au wana elimu ya kutosha, lakini maisha yao hayana kibali kabisa, hawana mafanikio katika maisha yao. Lakini unapokuwa umepata kibali cha Mungu ndani ya maisha yako, unapotembea na kibali cha Mungu katika maisha yako, unavuka viwango hata vya viwango vinavyotajwa kwamba vya elimu au vya kuwa na uwezo fulani, unakuwa juu ya hapo. Mungu anapokupa kibali, mambo yanaenda yanajipa yenyewe. Kibali kinamfanya mwamini apate kuziona fursa, na zile fursa anazotumia zinakuwa na nguvu kuliko kazi ya shida na ya suluba ambayo amefanya. Unajua, nataka kuambia mtu wa Mungu, unahitaji kibali ili uweze kufanikiwa. Wakati mwingine kufanya juhudi nyingi sana, wakati mwingine ukisema fanya juhudi, lakini juhudi bila mkono wa Mungu, bila kibali cha Mungu, juhudi huwa haiwezi kufika mahali popote. Kuna watu wengi wanafanya usiku na mchana, lakini matokeo ya yale wanayofanya hayawafikishi mbali, kwa sababu kibali cha Mungu hakipo mahali hapo. Ndio maana nasema wakati uliokubalika. Haleluya! Kuna wakati ambapo Mungu huwa anafungua fursa, na fursa moja inapoingia ndani yako inakuondoa kabisa katika historia yale yote ambayo umehangaikia kwa muda mrefu. Wakati uliokubalika. Kwa hiyo kuna wakati katika maisha Mungu huwa anakuingilia, anaingilia kati katika maisha yako. Iko kalenda ya Bwana katika maisha yako. Hebu sema kalenda ya Bwana inaitwa wakati uliokubalika, ambapo Mungu anakutembelea kinamna tofauti kukusaidia, na akikusaidia anakuondoa kabisa, na unaanza kutembea katika kibali chake. Nimekwambia yule kijana anaitwa Mefibosheti alikuwa amekaa huko Lodeba miaka mingi, lakini ilifika siku ya kibali ambacho Daudi alimkumbuka. Haleluya! Alianza kuuliza uliza, akasema kuna mtu moyo wangu unanisumbua, nataka kumbariki, nataka kumuinua, nataka kumuondoa hapo alipo, nataka kumtendea mema. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Inawezekana kwa muda mrefu umetembea huoni mafanikio. Inawezekana katika muda mrefu umetembea huoni njia. Inawezekana nyumbani kwako mambo mengi yanaendelea, huoni kama yana matumaini, yawe ya watoto, yawe ya familia, yawe ya uchumi, yawe mambo kadha wa kadha hayaendi. Asubuhi ya leo natangaza kwamba upate kujua kuna kibali ambacho kinashinda na tunasema na juhudi. Tunaona siku hizi watu wengi wana madigrii, wanakanyaga viatu, wanakanyaga mambo yamekwenda namna hii, hakuna mafanikio. Wana digrii na masters hamna, tuko pamoja. Lakini kuna wakati ambapo Mungu analeta kibali. Nataka nikwambie, sisi ambao tumeokoka tunatumia kanuni za Mungu katika kuishi. Tunatumia kanuni za kiuchumi za Mungu, kwa kuwa Mungu, tunazungumza juu baraka za Mungu zisipokuwa juu yako, huwezi kuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo kama tulivyoona, wakati uliokubalika, Mungu huwa anafanya mambo makubwa. Hebu tujiulize, kibali cha Mungu ni nini? Kibali cha Mungu ni nini?
Au acceptance, yani kukubaliwa, kufunguliwa, ni kuwa supported. Neno kusupport maana yake nini? Yaani kufanya nini? Kusaidiwa. Ndio kibali hicho. Yaani kuna watu wanasimama juu yako, wanakutetea. Kibali cha Mungu kinapokuja ni sawa, kinakuja unajaziwa, vinashindiliwa na kuserereka. Sema amen. Vinafanya nini? Vinajazwa, vinashindiliwa na kufanya nini? Kusukwasukwa. Ndio kibali. Kwa maneno mengi, kibali ni kuonyeshwa upendeleo na wema wa Mungu katika maisha yako. Kibali ni nguvu ya Mungu ndani ya mwamini ili aweze kufanikiwa katika mambo yote. Kibali ni neema ya Mungu inayomsaidia mwamini aweze kuvuka vikwazo vyote ambavyo vimekuwa hasi katika maisha yake. Unapotembea na kibali, mazingira yote hasi ambayo yanakusumbua, wakati mwingine unapambana na upepo, lakini Biblia inasema kwamba kunakuwa na neema ya kukusaidia uweze kushinda vikwazo vyote unapopambana navyo. Kwa maneno mengine, kibali ni kutendewa, kupewa nafasi ya kwanza na kupewa usaidizi, kupewa special treatment. Tukienda kule benki, wale wenye hela nyingi wanachukua chao kwa pamoja. Hamwezi kuhesabiwa sawa sawa kule benki, na kama una hela ndogo wewe utaenda kwenye kwa tela pale watakupa pesa. Lakini kama mmekuja na mafurushi ya fedha, wanasema njoo chumba hapa, wanakupa na nini? Na soda, kuna maziwa wanapenda kunywa au maji, na lugha za wale watu, hata kama uko ni wakatili, lakini wanakuja kwako wanakuongelea vizuri. Kibali, unapokuwa na kibali, wakati wengine wanapanga foleni, wewe wanasema kwamba hapana, njoo kwa pamoja. Wewe una kibali. Kama umeingia kwenye nyumba na kwenye sherehe, wewe ulikuwa umejikalia kule, atakuja mtu wa heshima anasema tafadhali baba, tuko pamoja, nenda kakae pale, kwa sababu unatembea na kibali cha Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapenda kutembea na kibali cha Mungu? Hebu nyosha mkono kama unapenda kutembea na kibali cha Mungu. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unafanya juhudi sana. Ndio maana mtunga Zaburi asema Bwana asipojenga nyumba, wajengao wanafanya nini? Wanafanya kazi bure. Asema Bwana asipolinda mji, wanaofanya nini? Kwa nini? Ni lazima uwepo mkono wa Mungu katika kila jambo unalofanya. Nataka nikwambie, kama uliokoka, kama Mkristo, kama unampenda Yesu, uondoe kabisa mawazo ya kujitegemea mwenyewe. Hata kama una fedha, hata kama una vitu vyote, hata kama umesoma, una cheo, hivi vyote wakati mwingine huwa vinafika hadi vinaibidi, lakini unahitaji kibali cha Mungu kiweze kukusaidia. Kibali kinafanya wale ambao hawastahili, ambao hata usingefikiria kwa pamoja, kikawaweka katika nafasi. Katika Biblia tuna mfano cha mingi, nachukua mfano mchache tu. Tumesoma habari za Ruth katika kitabu cha Ruth.
Alikuwa amefariki, shemeji alikuwa amefariki. Na hali hiyo ya wanawake hao wawili walipokuwa wanakaa Moabu ilikuwa ni hali ya usahaulifu, ni hali ya kilio. Mkwe wake nao Naomi siku zote alikuwa analia, amekata tamaa, anasema mambo ambayo Mungu amenitenda ni mabaya. Upo asubuhi ya leo unasema kwamba Mungu amekutendea mambo mabaya. Na nataka nikwambie Mungu hawatendei watu mambo mabaya. Ni kipindi tu, ni mapito tu ambayo unapitia, lakini Mungu wetu ni Mungu mwema. Hebu sema amen. Waliporudi Bethlehem, haleluya. Natoa mfano tu, sina habari ya kueleza habari yote nzima. Walipofika Yerusalemu, Bethlehem, mji mzima akawapokea, mji mzima akawashangilia, lakini yule mama alikuwa amekunjana moyo wake uko hivi. Wanasema wewe sio Naomi. Anasema nimetendewa vibaya mimi mzee. Mimi msiniite mimi Naomi, maana Naomi maana yake unapendeza. Yeye anasema kama mnaona nilivyokonda tena, kalikuwa kamegondara, kamekonda kwa sababu ya shida zilizokuwa Moabu. Haleluya. Na binti yake Ruth au mke wake wanakuja pale, walipokelewa. Lakini pole pole, wakati uliokubalika, historia iligeuka. Haleluya. Historia ilifanya nini? Iligeuka. Ruth mkwe akaolewa pamoja, akaolewa na tajiri anaitwa nani? Na mnakumbuka? Boaz. Haleluya. Akaolewa na huyu Boaz kwa namna ambayo Mungu alifanya, ambaye alimkomboa katika dhiki, alimkomboa katika wakati uliokubalika. Historia yake ikageuka, alikuwa amepata kibali. Alikuwa anasema huyu binti ni Moabu, sio Mwisraeli, sio katikati ya mabinti walio pale mahali, lakini akapata neema. Haleluya. Akapata kibali, akapata upendeleo. Haleluya. Haleluya. Huyu Boaz, haleluya, na Ruth walimzaa nani? Obedi. Haleluya. Wakamzaa nani? Obedi. Na katika Obedi ni ukoo wa Yesu Kristo. Ukiona wanapoingia katika Bethlehem, wale watu wawili wamekata tamaa, lakini Mungu aliwatembelea akawabariki. Tunaona kwamba wakapata kibali. Ungemwona saa ile anapoenda sasa, yule mama sio mama yule, tupo pamoja. Ukienda nyumbani kwake si yule. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimenyang'anywa, hali zote ambazo zilikuwa zimeharibika, Mungu aliwarudishia. Mungu ambaye huwa anapenda kurudisha yale yote ambayo yamenyang'anywa katika maisha yetu. Haleluya. Haleluya, nyosha mkono kama unabarikiwa. Mfano mwingine ni Yusufu. Habari zake tumesoma sana. Yusufu popote alipokwenda, kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Alipoenda katika nyumba ya Potifa akiwa mtumwa, kibali kilikuwa juu yake. Biblia inaniambia kwamba alipoingia katika ile nyumba, mifugo iliongezeka, mashamba yakaongezeka, biashara za Potifa zikaongezeka, lakini kwa ajili ya mtu mmoja mwenye kibali. Nataka nikwambie, ukitembea na kibali kule ofisini kwako, watu wanabarikiwa. Mtu mwenye kibali, baraka haziishi kwake, zinaenda hata kwa watu wengine, iwe ofisini, iwe kanisani, iwe mahali popote. Kibali cha Mungu, hebu ndio maana tunahitaji kibali cha Mungu, unakuwa baraka mahali popote ulipo. Tunaambiwa Yusufu alipokaa katika ile nyumba ya Potifari, kila kitu kiliongezeka, kila kitu kiliongezeka, kwa sababu kibali cha Mungu kilikuwa na mtu huyu mmoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi ni mfano wa mtu mwingine mwenye kibali. Alikuwa hastahili mpaka alipofika hapo. Biblia inakwambia kwamba alizaliwa tena, alikuwa mtu wa mwisho. Alikuwa na kaka zake wenye nguvu ambao wana akili, warefu kuliko yeye, Ni watu wenye heshima katika kile kijiji. Na kama mabinti wanataka kuolewa, wasingependa kuolewa na Daudi, wangependa kuolewa na hawa kaka zake Daudi wengine wale, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maana, wanaonekana wengine watu wa maana. Lakini Mungu alipokuwa anatoa kibali, akatoa kwa mtu wa mwisho anaitwa Daudi. Haleluya! Tena kazi yake ni kuchunga kondoo. Haleluya! Kibali, tunapokiona kibali, sina mambo mengi ya kusimulia, lakini itoshe kusema kwamba kibali kilitembea pamoja naye. Kibali cha Mungu kinapotembea juu yako kitakupeleka mahali ambapo unapokea baraka usizotarajia, katika mahali usipotarajia, katika watu usiowatarajia, katika wakati usipowatarajia. Mimi siku moja nilikuwa na kiwanja Gangilonga, lakini ungesema ningekuonyesha kile kiwanja, hakikuwa kiwanja, kilikuwa ghorofa. Mara nyingi nilikuwa naenda naangalia resources zangu, naangalia vitu mali nilizonazo. Nilikuwa kwa imani nasema nitajenga, lakini nilikuwa naangalia nasema nitajengaje peke yake? Haya makorongo nitafanyaje? Hela zitatoka wapi? Narudi tena katika kama miaka miwili napita pale, sioni. Nilihitaji kibali cha Bwana kujenga mahali pale. Siku moja napita pale Lutheran Center, nikakutana na mhasibu wa kanisa moja kubwa. Akasema, bwana, tulikuwa tunakutafuta sana. Niambia, unanitafuta kwa ajili gani? Akasema, tunataka kukupa kazi fulani. Nikasema, kazi gani? Utaiweza? Akasema, aliposema, akasema hiyo kazi, nikasema nitaiweza. Hiyo kazi sijawahi, nimeisomea tu lakini sijawahi fanya hata siku moja. Ni kazi kubwa. Nikamwambia nitaweza. Basi akasema andika, akanipa utaratibu, andika, akanipa anwani, leta barua hiyo, peleka Arusha, tutakwenda kujadili maombi yako. Fanya jinsi tutakavyofanya hii kazi. Akanipa maelezo. Nikatafuta wenzangu watatu, nikatengeneza. Nikaenda kwa Kingazi, yeye alikuwa anajua mambo haya, tukasaidiana, nikatengeneza, nikapeleka Arusha. Nilikuwa sijawahi sikia mamilioni, tunafahamu. Tuliweka mle mamilioni. Wakasema punguza kidogo, punguza kama milioni 1 tu. Nimeshangaa. Tukapeleka Arusha. Baadaye wakasema kwamba umefanikiwa, mje Arusha ili tuweze kuwapa utaratibu namna tutakavyofanya kazi. Hiyo kazi nilifanya miezi 6. Kule Arusha walilaza mahali pazuri, wakanipa maallowance makubwa. Nikarudi, siku hiyo walirudi na fedha, ilibidi ninunue kaptula ndani ili zikae zile fedha zilizorudi nazo, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna benki ya kupeleka. Nikarudi na hela ambazo sijawahi kuona katika maisha yangu za kuanzia kufanya kazi. Hizo ni za kuanzia tu. Tulianza kazi tukaimaliza. Naweza kusema kwamba ndipo nikafaulu kujenga ile nyumba. Tuko pamoja. Lakini sikufaulu kujenga nyumba tu. Ile nyumba ikafika mahali hela zikaisha. Tuko pamoja. Hela zikafanya nini? Zikaisha. Siku moja napigiwa simu. Hebu njoo uonane na mzungu fulani hapa ana shida. Kaenda. Akasema, bwana, tumependa nyumba yako, tutamalizia. Basi wakanipa mapesa ya miaka 2. Tukamalizia ile nyumba katika viwango vya kizungu kabisa. Tuko pamoja. Ile nyumba ikamalizika vizuri. Na kuanzia hapo, tangu tulipoanza kupanga, alipoondoka huyo mzungu, watu wa ile kampuni kubwa ya maji walipokuwa wanakuja mjini hapa, walichagua ile nyumba, ndio meneja wao alikuwa anakaa. Tuko pamoja. Umeelewa? Kutoka ile nyumba, yani kutoka kutokuwa na hela kabisa mpaka kufunguliwa. Mimi Hiyo walipokuja hao kampuni hiyo nyingine kule nje kulikuwa kwa ovyo ovyo, wakatengeneza mazingira kabisa, wakajenga mazingira, wakafunika makorongo, pakawa mahali pazuri kukaa. Na tangu wakati ule nyumba ile huwa hakikosi wapangaji, watu wanapenda kukaa katika ile nyumba. Nina shuhuda nyingi za kusimulia, ningesimulia niongeze na nyingine. Najua ninapozungumza kibali cha Mungu inakueje. Unapotembea katika kibali cha Mungu, unapata kibali mbele za watu, watu wanaanza kushughulika kukutumikia wewe. Haleluya! Ndio maana Daudi anaposema waandaa meza mbele ya watesi wangu, tuko pamoja, anamaanisha kwamba wakati mwingine watu siwajua wanasimama upande wako kukutetea. Ni mara nyingi nimetetewa na wakati ambapo watu walikuwa wanataka kuniangamiza, wakati ambapo watu walikuwa wanataka kuniondoa mahali pa kazi, wakati mwingine wanataka kunididimiza, lakini Mungu wa Israeli alikuwa ananitetea katika maisha yangu. Tunatakiwa kutembea katika kibali. Tunahitaji kuomba Mungu atusaidie katika kibali. Haleluya! Katika Zaburi 90, tunakaribia kumaliza. Zaburi 90:17. Zaburi 90 mstari wa 17 anasema hivi: na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, na kazi ya mikono yetu uithibitishe. Zaburi ya 43. Zaburi ya 44:3. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliookoa, bali mkono wako wa kuume na mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Maana yake kwa kuwa uliwapendelea, kwa kuwa uliwaruzukia. Wao si kwamba walipigana vita kwa nguvu zao, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana ndio uliwaruzukia, ndio maana wakafaulu. Usije ukajidanganya sana katika mafanikio. Kama mtu ana kibali usipambane naye. Tuko pamoja. Mtu mwenye kibali anapotembea hata iweje, Mungu kuna kibali ambacho kinatembea, mambo yake yanafanikiwa. Ndio maana anasema wakati uliokubalika na alikusikia, wakati uliokubalika na alikusikia, nikakujibu. Kwa hiyo tunapopata kibali, vitu vyote ambavyo vimenyang'anywa au kupotea vinarudishwa kwetu. Tunapokuwa na kibali, inawafanya watu wafurahie kuwa na wewe, wabarikiwe kuwa na wewe. Kibali kinaleta ongezeko. Kibali kinaleta ongezeko. Kwa kumalizia, hebu tuangalie maeneo ambayo Mungu akutembelee katika kibali chake. Mungu akutembelee katika shughuli zako unazofanya, shughuli zako zote unazofanya, kama ni za biashara, kama ni za kazi, kama ni za kazi, kama ni shughuli mbalimbali unazofanya. Asubuhi ya leo ni maombi yako kwamba Mungu alete kibali kwenye kazi zako, alete kibali kwenye biashara yako, kwa sababu tumeona kwamba unapotembea na kibali, mkono wa Mungu wa mafanikio unakuwa juu yako, na Mungu anataka ufanikiwe katika maisha yako. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo napenda kuzungumza nalo asubuhi ya leo, Mungu akusaidie katika shughuli zako zisitetereke. Mambo ambayo Watu wanaleta contract, wanaleta wewe ufanye nao kazi, wanakuja wenyewe. Haleluya. Haikutangazwa tangazo. Sasa nishangaa huko Arusha walikuwa wanamjadili, wananifahamia wapi? Anasema tulikaa kwenye kikao tukasema kuna mtu kule Iringa, huyu peke yake ndiye anatusaidia kibali. Haleluya. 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 Mungu anataka kukupa kibali katika maisha yako ya nyumba na familia. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe. Na ongea na wewe asubuhi ya leo. Kama ni binti, kama ni kaka, upo mahali hapa, kibali cha Mungu kiko kwa ajili yako. Mungu anataka kufanikisha katika nyumba yako. Mungu anataka kufanikisha katika maisha yako. Mungu anataka kukuletea ndoa kwa sababu anataka kibali. Wakati mwingine shetani amefunika kibali juu yako ya kuoa au kuolewa. Asubuhi ya leo tunakwenda kuomba na kuvunja kila namna ya vitu ambavyo adui ameweka, watu wanakosa kibali. Asubuhi ya leo ni wakati wa kufunguliwa. Tunaomba kwa Mungu ili Mungu alete kibali ili upate nafasi. Sema amen katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba muda mrefu, kuna majibu yanayoeleweka. Asubuhi ya leo ipo neema isiyo ya kawaida. Mungu anapenda kukutendea mema. Umeona swali alilouliza Daudi pale, mtu anasema, je, kuna mtu amesalia? Na asubuhi ya leo, je, umesalia wewe katika nyumba yenu ambaye nataka nikufanyie mema? Na Mungu ndiye anamuuliza asubuhi ya leo, anataka kutembea akutendee mema. Ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu tunayemkiri, ndio maana alihubiri neno lake, analituma neno lake, na Mungu na watu wanaondoka katika maangamizo yao. Usihuzunike. Mungu anakuambia usiogope. Haleluya. Chukua neno hili asubuhi ya leo, usiogope. Iko neema ya Mungu ya kutenda mambo makuu kwa ajili ya maisha yako. Iko neema kuu ya kukusaidia ili uondoke. Uko kwenye familia, familia imefungwa kwa namna moja au nyingine. Asubuhi ya leo, hebu tumwambie Mungu, leta kibali katika nyumba. Roho ya wokovu ingie katika nyumba. Roho ya wokovu ingie katika watoto wetu. Mungu anapenda tuombe hapa. Inawezekana huduma. Mungu tunaomba kibali mahali hapa kama kanisa. Mungu alete kibali cha huduma. Tunapenda watu wanaposikia mahali hapa wawe na furaha ya kuja, wawe na furaha, wasiseme tunaenda mahali fulani. Nilikwambia kanisa linaweza kunuka katika jamii, lakini kanisa la kibali, watu wanapenda kusali, watu wanapenda kumwabudu Mungu mahali hapo. Hebu tumwambie Mungu tunahitaji kibali kikubwa, sio kibali kidogo, mwambie kibali kikubwa, kibali cha huduma. Inawezekana wewe ushiriki huduma zozote, mwambie Mungu nahitaji huduma, nataka niingie kabisa, nataka niwe serious na mambo ya Mungu, na mambo ya Mungu katika huduma yachukue nafasi. Kama ni utoaji uchukue nafasi, kama ni kushuhudia kuchukue nafasi, kama ni kuomba kuchukue nafasi katika maeneo yote ya Mungu. Naomba kibali sio cha kawaida. Naomba tena neema ya kuomba, nipate kibali na namna ya kuomba. Wakati mwingine hata kuomba tunashindwa. Kibali cha Mungu kinapokuwepo, mambo yote yanakuwa mepesi. Mungu anapenda huduma iendelee, nyumba yako ibarikiwe, watoto wako wabarikiwe shuleni kwa sababu wana kibali. Watoto wako wakipata kibali, wewe upate kibali, shughuli zako zipate kibali, na ndoa yako. Kama huna ndoa, mwambie nataka kibali cha ndoa, na Mungu akusaidie. Inawezekana hapa una mume ambaye amekimbizwa au mke ambaye ametoroka. Asubuhi ya leo tunaomba kibali kwa Mungu ili neema ya Mungu ipate kushuka kwa ajili ya nyumba yako. Haleluya! Yale tumesema kibali kinapokuja, yale yaliyonyang'anywa yanarudishwa. Tuko pamoja? Yale yaliyoibiwa yanarudishwa mikononi mwako. Yale yaliyodhulumiwa yanarudishwa. Inawezekana kuna mtu amekudhulumu. Asubuhi ya leo tunamwambia yule anayekudhulumu achie lile mtu aliyedhulumu, arudishe mikononi mwako, kwa sababu kibali cha Mungu kinatembea. Je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Ndio swali analouliza Bwana asubuhi ya leo. Unataka kutendewa mema? Hilo ni swali lako. Yale ambayo yanagusa moyo wako, unasema nataka kibali sasa, nataka Mungu nitembelee kwa kibali. Na kama huna shida yoyote, mwambie nakushukuru Bwana, nitaokoka, nitaenda mbinguni. Hilo ni jambo jema kwako. Lakini kama unataka kibali, nafasi ya kibali cha Mungu kipo.
Ufanikiwe. Anasema mpenzi yao, naomba ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Katika hali zote Mungu anataka mafanikio. Haleluya. Nyosha mkono wako, Mungu anapenda kubariki. Mungu anapenda kukuinua. Mungu anapenda kutenda mambo makuu. Hata hivyo, kuna vitu vya kukumbuka. Kibali cha Mungu sio automatic. Kibali cha Mungu kinatembea na wewe kama umeamua kutoa maisha yako kila siku. Unatembea na Bwana, unaenenda na Bwana katika maisha yako, una uhusiano mwema na Bwana katika maisha yako. Kwa hiyo kila wakati tembea katika uhusiano, tembea usimuasi Mungu katika dhambi, tembea usimkasirishe Mungu katika maisha yako, tembea ukimbariki Bwana, tembea ukiondoa vitu vyote vinavyoharibu uhusiano wako na Mungu, vinavyoharibu uhusiano wako na watu wengine, viondoe, uondoe vilivyopo moyoni mwako. Tembea na uhusiano mzuri na Mungu, uhusiano mzuri na watu, uhusiano na huduma na vitu vyote. Kazana. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unapoendelea kumtii Mungu, unapoendelea kumtii Mungu, kama ni binti, kama ni kaka, endelea kumtumikia Mungu. Haleluya! Kwa uaminifu, kwa upendo, bila manung'uniko, endelea kumtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Uko wakati, iko fursa, uko mlango ambao Mungu analeta, ambao utakapoingia wote watakuwa hawana shaka, wanasema hakika ni Mungu, kwa sababu Mungu amekutembelea, amekupa kibali kwa namna yote ya ajabu. Haleluya. Bali haina maana wakati sahihi hutafuta.